Tuelekee mkoani Mwanza sasa ambapo mwandishi wetu amemkariri Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli akitoa muda wa wiki moja kwa wakala wa ufundi na umeme nchini TEMESA kuhakikisha kivuko cha MV Temesa kinaanza kufanya kazi mara moja ndani ya Ziwa Victoria jijini Mwanza. Waziri Magufuli ametoa agizo hilo wakati wa uzinduzi wa kivuko hicho ambacho ukarabati wake umegharimu shilingi milioni 640 ili kutoa huduma ya usafiri kati ya eneo la Luchelele na Kirumba jijini Mwanza. Taarifa ya mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza inafafanua zaidi.
La Mwanza lilikuwa halijakumbwa na tatizo la msongamano wa magari barabarani, lakini kasi ya ukuaji imelifanya jiji hilo kuingia kwenye tatizo hilo kama ilivyo miji mingine mikubwa hapa nchini. Tatizo la msongamano wa magari limekuwa likiathiri shughuli za kiuchumi na kijamii kutokana na baadhi ya barabara zinazoingia na kutoka jijini Mwanza kuzidiwa na idadi kubwa ya magari. Hata hivyo, serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme TEMESA katika kukabiliana na tatizo hilo la msongamano wa magari imezindua kivuko cha MV Temesa kitakachokuwa kikitoa huduma ya usafiri wa majini katika mwambao wa Ziwa Victoria jijini Mwanza.
Kinatarajiwa kufanya safari zake katika vituo zaidi ya kimoja mwambao mwa Ziwa Victoria katika jiji la Mwanza. Vituo hivyo kwa kuanzia ni Luchelele, Swea, Butimba TTC, Mkuyuni, Igogo na Kirumba. Baadaye
Kivuko hicho ambacho ukarabati wake umegharimu shilingi milioni 640 kimezinduliwa na Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli ambaye ametumia fursa hiyo kutoa maelekezo kwa uongozi wa TEMESA.
Nitaomba ndani ya wiki moja kivuko hiki kianze kuvusha watu, lakini pawepo na vile vituo vingine, maandalizi mengine yote yakamilike, na ratiba lazima sasa iwe inaanza mapema asubuhi, ili kwa wanafunzi wanaoenda mjini kusoma wawe wanawahi, kwa wafanyakazi wanaokwenda mjini kufanya kazi wawe wanawahi. Kwa hiyo kama kuna captain au nani atafute mahali pa kukaa hapa, asikae mjini.
Matumaini sasa ni tele miongoni mwa wakazi wa eneo la Swea nje kidogo ya jiji la Mwanza baada ya kushuhudia uzinduzi wa kivuko hicho.
Nashukuru sana, tumepata usafiri mzuri ambao tunaoenda moja kwa moja na kurudi. Kwa kweli tunamshukuru sana, tunashukuru serikali yetu.
Kivuko hichi jamani, kuwepo hapa lazima wananchi tutanufaika na tutapata faida nyingi, tutafanya biashara.
Kivuko hiki kitatusaidia sisi kama wananchi wa hapa, kwa maana tutapata usafiri kwa rahisi na biashara tutapata kwa njia rahisi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Evarist Ndikilo ametumia fursa hiyo kudhihirisha ule usemi wa wahenga wa ukutanapo na mfalme yaseme yote.
Sasa wakati tunaendelea na mchakato wa kujenga njia nne, tunaomba sasa tena utujengee daraja la waenda kwa miguu katika eneo la Furahisha Park, ili basi tusiwe na msongamano, lakini pia tupunguze pia ajali, kwa sababu pale patakuwa na ajali nyingi sana.
Kwa kweli pale panastahili daraja. Nataka nikuahidi mwezi huu, nimesema kwa dhati, leo tarehe 9 mchana unawaka mbele ya viongozi wote, mbele yenu wote, lile daraja nalo litaanza kutengenezwa.
Mji wa Mwanza umekuwa mji wa kwanza nchini kutumia usafiri wa kivuko ikiwa ni jitihada za serikali katika kupunguza tatizo la msongamano wa magari barabarani. Amicus Butunga, TBC, Mwanza.